اللهم رب العزة السلام المؤمن المهيمن العلام ذو رحمة الأعلى العز التام من دينه الحق هو الإسلام. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي قال: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. وقال عز وجل في محكم كتابه أيضا: ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خيرا من قد واحد الذي قال: لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من مغربها فإذا رآه الناس آمنوا أجمعين فذلك حين لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Watukufu wa Islam, tumekutana kwa idhini yake Allah Azza wa Jalla na kwa uwezo wake, na yeye ndiye mpangaji wa haya, wala sio sisi kwa uwezo wetu. Tumshukuru Allah Azza wa Jalla kutujalia kukutana katika siku hii ya leo, na tumuombe Allah Azza wa Jalla atujalie matunda ya kikao chetu hiki kifupi ambacho tunakwenda kuzungumza insha Allah. Watukufu wa Islam, kama alivyotangaza mudiru hapa kwamba tutazungumzia suala zima la tukio la Kiyama na namna gani science inavyoafikiana, namna science inavyoafikiana na Qur'ani juu ya kutokea kwa tukio zima la Kiyama. Miaka mingi ya zamani iliyopita, wanasayansi walikuwa si sana wenye kuiunga mkono Qur'ani, lakini miaka hii ya karibuni science imeonekana ndio kitu cha pekee kinachounga mkono Qur'ani, na hata aya nyingi ambazo Allah Azza wa Jalla amezisema na kuzizungumza ndani ya Qur'ani inaonekana science inapita mule mule. Lakini si hivyo tu, bali pia imethibitika wanasayansi wengi kwa idadi wanasilimu, ni pale tu wanapogundua haki. Uzuri wa wanasayansi wakifanya tafiti zao na wakawa wamegundua hivyo, alafu kikatokea kitu kinachoenda sambamba na kile ambacho wao wamekugundua, huwa hawanaga ubaishaji, wanafuata moja kwa moja. Na unaweza ukalikubali hilo hata kwa yule mtunzi aliyeandika kile kitabu cha watu maarufu 100 duniani, the most influential man in the world, watu maarufu katika huu ulimwengu walikuwa 100, lakini mtu wa kwanza aliwekwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini cha ajabu, mtunzi wa kitabu hiki si Muislamu, ni Mkristo. Alafu mtu wa pili alimuweka Sir Isaac Newton ambaye ni mbobezi wa elimu ya science katika anga ya astronomy and mathematics and physics. Lakini watatu alimuweka Isa alayhi salam na kuendelea. Utagundua kwamba wana science ni watu ambao mpaka wanakiongea kitu, bali kwanza walianza kukifanyia tafiti, na wanapogundua huwa lazima wakiseme kwa hali yoyote. Waislamu, mimi insha Allah katika muda huu mfupi, Allah akijalia kwa taufiki yake, tutaiangalia mada hii hususan kwa kuliangalia jua, kwa sababu jua ndo linahusishwa na dunia, jua ndo linahusishwa na mwezi, jua ndo linahusishwa na nyota zote. Lakini si hivyo tu, bali jua ndo linahusishwa na sayari zote. Kuna kitu wanakiita solar system. Solar system ni ule mpangilio wa sayari na asteroids nyingine au magimba, kwa maana vile vitu vinavyoelea katika anga. Mpangilio wa solar system umepangiliwa kulinganisha na kutokea jua lilipo, lakini hata ilivyoitwa tu solar system, solar maana yake ni sun. Solar system kwa tafsiri fupi ni mfumo wa jua. Mfumo huu wa jua ndo unaingiza sayari ikiwemo dunia, nyota na magimba mengine asteroids ambazo zinapatikana angani. Tulipokuwa shule ya msingi na sekondari, hata baadhi ya elimu ya chuo, baadhi ya syllabus tulifundishwa kwamba jua liko stationary, kwa maana jua halitembei, isipokuwa kinachotembea ni dunia pamoja na mwezi. Kitu hiki si kigeni katika masikio yenu, wengi wanafahamu kuwa tulifundishwa hivyo na tukaaminishwa hivyo. Tuliambiwa jua halitembei kabisa, liko stationary, yani pale lilipo ndipo hapo hapo lilipo, lakini kinachotembea ni only the earth and the moon, ni dunia na mwezi tu. Hata linapokuja suala la zile eclipses, yani either solar eclipse au lunar eclipse, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, kwa maana kusufi shams au alkhusuf alqamar, aidha kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Tulikuwa tunafundishwa vitu hivi viwili vinatokea, lakini with regard, kwa kuzingatia kwamba the sun is at stationary, jua liko pale pale lilipo, halitembei. Tulikuwa tunaambiwa tu, ukitaka kujua kwamba huku ni kupatwa kwa jua, basi we angalia nini kipo katikati ya jua na mwezi. Ukitaka ujue huku ni kupatwa kwa mwezi, basi angalia nini kipo katikati ya mwezi na dunia. Lakini jua liko stationary, halitembei. Kauli hii tulifundishwa hivyo na tuliaminishwa hivyo, na hata katika mitihani yetu tulijibu hivyo na tulipata maksi katika mfumo huo. Lakini kwa uhalisia wa mambo haupo hivyo, jambo halipo hivyo. Allah azza wa jalla anatuambia sisi ndani ya Qur'ani kwa kutuonesha uhalisia wa jambo lilivyo katika sura ya 36 Yasin kuanzia aya ya 38 mpaka aya ya 40. Allah azza wa jalla anasema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru lazizi lalim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurujuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah azza wa jalla anatuambia washamsu tajri limustaqarrin laha, jua linatembea katika njia zake na namna ambavyo Allah amelipangia litembee. Kitendo hiki cha jua kutembea katika njia zake na katika utaratibu wake ni Allah azza wa jalla ameliamrisha jua lifanye hivyo na jua linatii. Ndo Allah akasema dhalika taqdirul aziz alalim, muwezeshaji mkuu wa kufanya jua litembee na kufanya harakati zake zote ni Allah azza wa jalla. Ukiangalia katika tafsiri Ibn Kathir katika hii ashamsu tajri limustaqarrin laha, jua linatembea katika njia zake, mustaqarrin laha. Kwenye kuitafsiri aya hii Ameweka hadithi ambayo ameipokea Aba Dharri al-Ghifari. Siku moja Abu Dharri al-Ghifari alikaa pamoja sambamba na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika msikiti kama hivi tulivyokaa sisi baada ya kuwa jua limezama na watu wameswali magharibi. Ndo Aba Dharri Ghifari anatuambia, kuntu ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam hina ghuribati shams, hina gharabati shams, nilikaa sambamba na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil masjidi, katika msikiti, hina gharabati shams, pindi jua lilipozama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamshika Aba Dharr Ghifari akamwambia, ya Aba Dharr, atadri aina tadhhabu shams, hivi unajua hili jua linapozama huwa linakwenda wapi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Abu Dharr Ghifari, je, unafahamu hili jua linapozama huwa linaenda wapi? Aba Dharr Ghifari faqala, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wenye kujua kwamba jua linapozama linaenda wapi na jua linapochomoza huwa linatokea wapi, mimi sielewi. Faqala alayhi salatu wassalam, ndo mtume akasema kumfahamisha Aba Dharr Ghifari, lakini sio tu Aba Dharr bali pia ndo anaufahamisha ulimwengu. Akamwambia innaha fa innaha tadhhabu hatta tasjuda baina yadayhi rabbiha, hili jua unaloliona huwa linaenda linapozama linaenda, katumia fa innaha tadhhabu, linatembea, linarudi kule kule kwamba jua linatembea, si kama tulivyofundishwa katika science kwa mara ya kwanza. Mtume anasema fa innaha tadhhabu, hili jua kwa hakika linaenda, hata tasjuda baina yadayhi rabbiha, mpaka linafika hatua linakwenda kusujudu mbele ya Mola wake. Na katika riwaya nyingine inasema innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arsh, hili jua unaloliona huwa linatembea linaenda mpaka linakwenda kusujudu chini ya arshi ya Allah azza wa jalla, arshi ambayo Allah azza wa jalla anasema Allahu khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayami thumma stawa ala al-arsh, Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa siku 6, baada ya hapo akawa ametulia na kustarehe katika arshi yake. Katika sura nyingine, katika mapokezi mengine, katika hadithi ilivyokuja, Mtume anasema walam ya'ya bikhalqihinna, Mwenyezi Mungu alivyoumba mbingu saba na ardhi saba ndani ya siku 6, wala hajapata uchovu wa aina yoyote, eti ikafika hatua akataka apumzike kwa kazi kubwa aliyoifanya. Hapana, Mwenyezi Mungu hakufikwa na uchovu wa aina yoyote isipokuwa thumma stawa ala al-arsh, kwa maana haya ni makazi ambayo Allah azza wa jalla amejichagulia yeye kukaa hapo. Amekaa hapo tangu siku alipokamilisha kuumba kwake na mpaka hivi leo Allah azza wa jalla yuko fauka al-arsh, yuko juu ya arsh. Ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hili jua unaloliona linapozama huwa linaenda na kuenda na kuenda mpaka linafika hatua linafika mbele ya Mola wake chini ya arsh, linasujudu, linaleta tasbihi hapo, linamtakasa Allah azza wa jalla hapo. Lakini si hivyo tu, wayastadhinu lirujui, linaomba idhini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili liweze kurejea tena likachomoze kuwachomozea jua mwangaza hawa waja na viumbe wote. Wayastadhinu fayadhinu Allah, jua linaomba idhini ya kurejea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analiruhusu, analipa idhini ili liweze kurejea. Fayatliu fi matli'iha, jua hili baada ya kupata ruhusa ya Allah Azza wa Jalla ndo linarudi linakwenda kuchomoka au kuchomoza vile namna ambavyo sisi tunaliona jua likiwa linachomoza. Allah Azza wa Jalla ndiye anayesimamia harakati zote za jua, na ndio maana akasema dhalika taqdirul aziz alalim. Harakati zote za jua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye anayesimamia, analiamuru jua na kulipangia, na jua linafanya vile ambavyo Allah Azza wa Jalla ametaka lifanye. Hii ni tafsiri Ibn Kathiri alivyokuwa anaitafsiri pale almustaqarri laha. Lakini Allah Azza wa Jalla aliendelea na kusema badala ya dhalika taqdirul aziz alalim, kuna kipande Allah Azza wa Jalla anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar. Hili jua unaloliona, Allahu musta'an, walqamara qaddarnahu manazila, na Allah Azza wa Jalla pia mwezi ameujalia vituo. Mwezi pia unatembea katika vile vituo ambavyo Allah Azza wa Jalla ameupangia mwezi uweze kutembea. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahara, kwa kuwa mwezi una njia zake, jua pia lina njia zake. Huwezi ukaona siku jua limepita katika njia ya mwezi hadi ikafika hatua vikawa vimeshikana au kugongana. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala lailu sabiqu nahara. Unavyoona jua haliwezi likapita katika njia ya mwezi hadi ikafika hatua vikagongana au vikakamatana, na ndo hivyo hivyo usiku Mwenyezi Mungu ameujalia upite katika njia zake, na usiku huo utachomoza na hauwezi kuutangulia mchana. Usiku utakuwa na namna yake na mchana pia utakuwa na namna yake. Wala lailu sabiqu nahara. Mwisho Allah akasema kullun fi falakin yasbahun, vitu vyote hivi huwa vinaogelea katika anga. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametumia dhamiri ya kullu kwa kumaanisha vitu hivi vyote. Vitu vyote vinavyokusudia hapa kwa kullu hii sio vitu viwili kama tulivyotaja kwa majina mwezi na jua. Kama ingalikuwa Allah Azza wa Jalla anamaanisha jua tu na mwezi, asingalitumia kullum fi falaki yasbahun, isipokuwa kuna kitu cha tatu ambacho ni dunia. Dunia hii tunaipata wapi katika aya hii? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema wala lailu sabiqu an-nahar, wala usiku hauwezi kuutangulia mchana. Kisayansi, astronomers wale wanajimu, unaposema usiku na mchana huwa wanamaanisha dunia. Kisayansi, unavyozungumzia usiku na mchana huwa unamaanisha dunia, sio tu science. Na ndivyo Allah Azza wa Jalla anavyomaanisha hivyo. Unaweza ukaliunga mkono hilo hata ukiangalia katika sura nyingine, sura ya 21 Anbiya, katika aya ya 33 Allah Azza wa Jalla anasema wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun. Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyeumba usiku na mchana, jua na mwezi, akatumia kullun, vitu vyote hivyo. Kwenye Kiarabu wingi unaanzia na tatu, si ndio Waislamu? Na ndio Allah Azza wa Jalla akatumia kullun fi falakin yasbahun. Kullu hii ya katika Anbiyai 21:33 ndiyo kullu ile katika Yasini 36 38 mpaka 40. Maana yake vinavyozungumziwa hapa, jua linatembea, Mwezi unatembea na dunia pia inatembea. Ndivyo Qur'ani inavyotufundisha hivyo, na ndivyo hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha hivyo, na huu ndio msimamo halisi wa Uislamu. Lakini miaka hivi ya karibuni wametokea wanasayansi wengi na vitabu vingi sana ambavyo vinaunga mkono nadharia hii ambayo Allah Azza wa Jalla ametueleza ndani ya Qur'ani. Vitabu viko vingi sana. Kwa wale ambao wamefika elimu ya ngazi ya chuo watakuwa wanafahamu sana, hasa kwa wale waliosoma masomo ya science. Vitabu ni vingi na wanasayansi ni wengi. Kuna Sir Isaac Newton ameeleza, Galileo ameeleza, Albert Einstein ameeleza. Hao wote ni wanasayansi ambao ulimwengu unawaamini na wameacha athari kubwa sana katika ile taaluma ambayo wao wameifanyia kazi mpaka wanafariki. Tutamtumia mwanasayansi mmoja anaitwa Albert Einstein ambaye ni maarufu sana kwa kitabu chake ambacho kinaitwa The Theory of Relativity. The Theory of Relativity, hiki ni kitabu ambacho kimetungwa na mwanasayansi huyu Albert Einstein, ni maarufu hata katika baadhi ya picha wanachorwachorwa sana kama kikatuni fulani, nywele zimetimka timka hivi, yuko timtim. Wengi tunamuona hata katika picha za mabasi, lakini hatujui kwamba huyu ni nani. Anaitwa Albert Einstein, ni maarufu sana katika elimu ya anga na elimu ya physics na elimu ya hesabu, mathematics. Albert Einstein anatueleza kwenye kitabu chake hiki katika theory yake hii, The Theory of Relativity, maelezo ambayo yanakwenda kuunga mkono vile vile ambavyo Allah Azza wa Jalla ametuambia ndani ya Qur'ani na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia bwana huyu anatuambia the sun is not a solid object. Jua sio kitu kigumu ambacho unakiona mfano wa hii balbu ambayo inatoa mwangaza. Jua si kitu kigumu. Anatuambia jua is a gas. The sun is a gas. Jua ni gas, yani jua hata kushika uwezi ukaishika. Kwa nini? Tunaambiwa jua, the core temperature of the sun is approximately 15 degrees centigrade millions. Inakadiriwa kiwango cha joto cha jua pale katikati kwenye kiini ni degree of centigrade milioni 15 au degree za Fahrenheit 27 ukiziconvert au ukizibadilisha. Kiwango hiki cha jua, hakuna kitu kinachoweza kutoswa katika jua hapo kwenye koo, kwenye kiini kikaendelea kusurvive kama kilivyo, bali kinateketea na kuangamia chote, kwa maana ya kwamba hata jua lenyewe limeshindwa kuhimili joto linalozalisha, ikafika hatua likaungua na likabaki gesi tupu. Maelezo haya anatuambia Bwana Albert Einstein, na anatuambia the sun, the earth and the moon, all of them rotate counterclockwise direction. Jua, mwezi na dunia, vyote hivi na hata nyota na sayari nyingine, vyote vinatembea uelekeo wa anti-clockwise direction. Unavyoiona saa, ule mshale unavyozunguka, sasa wewe upindue, kama mshale unakwenda hivi, hiyo ni clockwise direction. Anti-clockwise direction au counter-clockwise direction ni vile unavyoupindua mshale wa saa, unavyoupeleka kinyume nyume, ndio inaitwa counter-clockwise direction. Uzungukaji huo ukiamua mshale uuzungushe hivyo hivyo, ndivyo namna ambavyo jua, mwezi, dunia na sayari nyingine zote pamoja na nyota inazunguka.
Lakini counterclockwise direction hii sio tu vitu hivyo ambavyo viko angani, bali pia hata sisi Waislamu tunapoenda kuhiji Maka, tunavyofanya tawafu huwa tunazunguka counterclockwise direction, yaani Kaaba inakuwa kushoto, sisi tunakuwa kuliani mwa Kaaba, ndio hivyo Waislamu. Sasa hivi dunia kama kijiji, tunaambiwa unaweza ukakaa ukafungulia station yako ukaona watu ambao wako Maka wanafanya tawafu namna gani wanavyozunguka Kaaba, vile wanavyozunguka Kaaba wale mahujaj na maumar, ndivyo namna ambavyo jua, mwezi na dunia na vilivyopo angani vinazunguka hivyo. Maelezo haya anatuambia Bwana Albert Einstein kwenye kitabu chake au theory yake inayoitwa The Theory of Relativity. Lakini anatueleza mengi kutupatia faida. Bwana huyu anatuambia hili jua kwa kuwa lenyewe sio solid object, sio kitu kigumu ambacho ni tangible au touchable, ambacho wewe unaweza ukakigusa, haligusiki, ni gesi. Akatueleza mpaka ile ingredients, yani viwango vya gesi ambavyo vinakadiriwa kuizunguka jua. Akatuambia jua 78% ni gesi ya hydrogen, 21 mpaka 23 tunaambiwa ni gesi ya helium, lakini kuna asilimia chache ya oxygen. Hizi asilimia 0.03, 0.01 ni carbon dioxide, neon gas pamoja na sulfur. Lakini kiasi kikubwa cha hewa ambayo ipo katika jua na ndiyo yenye msaada mkubwa ni hii gesi ya hydrogen. Mwanasayansi huyu akatueleza pia kwa nini Allah Azza wa Jalla amejalia gesi kubwa kwa kiwango kikubwa iwe hydrogen na sio gesi nyingine ya aina yoyote. Watukufu wa Islam, tunavyoyaeleza haya, kiu yetu hasa, mara nyingi maimamu, mara nyingi walimu wetu, mara nyingi maustadhi wanasimama na kututahadharisha juu ya tukio la Kiyama, lakini kwa kuwa sisi tumezaliwa ndani ya Uislamu, kila siku tunasikia aya zinasomwa kuhusu kiyama, hadithi zinasomwa kuhusu kiyama, tunachukua ni kitu cha kawaida sana. Lakini uwepo wa wanasayansi hawa ambao si Waislamu, wao pia wakafanya juhudi kwa kile ambacho kiasi ambacho Allah amewajalia, nao pia wakawa wamegundua katika tafiti yao kile ambacho Allah na Mtume anatuambia, basi hili liwe lenye mazingatio zaidi na lenye kututahadharisha zaidi juu ya kile ambacho mara nyingi Qur'an na Mtume wanatutahadharisha. Gesi hii ya hydrogen, huyu bwana Albert Einstein anatuambia jua huwa linapata jeuri na linapata nguvu ya kutembea katika harakati zake zote na kufanya harakati zake zote, harakati ambazo zote zina manufaa na wanadamu, harakati za jua zote zenye manufaa na ulimwengu kwa ujumla, na sio tu ulimwengu huu, bali pia mpaka sayari nyingine. Anatuambia katika ile core of the sun, pale kwenye kiini cha jua pale kuna kitendo cha kitaalam kinaitwa nuclear fusion reaction. Nuclear fusion reaction ni kile kitendo cha hii gesi ya hydrogen. Hydrogen moja inakwenda kuungana na hydrogen nyingine, inakwenda kutengeneza gesi inayoitwa helium. Uwepo wa helium inakuwa ndiyo asili ya nguvu ya jua inayotumia kwenye kujizungusha katika muhimili wake. Lakini sio tu kujizungusha katika muhimili wake, bali pia jua hili linatoa mionzi mingi sana, mionzi ambayo Allah Azza wa Jalla lau kama angaliijalia ifike katika uso wa dunia kama ilivyo, Kusingalikuwa na kiumbe wa aina yoyote atakayeishi katika ulimwengu huu, kusingalipatikana hata jani la mmea, kwa sababu aina yote ya mionzi ambayo jua inazalisha ni mionzi mikali, ni mionzi hatari kwa afya ya viumbe hai. Na ndo Allah azza wa jalla anatuambia kwenye Qur'ani, waja'alna as-samaa saqafan mahfudha, ameijalia hii mbingu kuwa ni kama paa lenye kuhifadhi, lenyewe limekuwa ni mahfudhun, limehifadhiwa na kuingia kwa wale mashaitani ambao wanakwenda kuchukua siri za Allah azza wa jalla. Lakini saqafan mahfudha pia ni yenye kustiri dhidi ya mionzi ya jua. Ukienda angani kuna kitu kinaitwa ozone layer. Ozone layer ndio hii sakafa mahfudha, ndio ile paa ambayo Allah azza wa jalla ameijalia na kuisifu kwamba ni paa ambayo inatuhifadhi na kuwahifadhi viumbe na walimwengu wote katika huu mgongo wa ardhi. Lau kama ingalikuwa si hii ozone layer, hii sakaf ambayo Allah ameisifu, mionzi hii ya infrared radiation, mionzi hii ya gamma radiation, mionzi hii ya UV radiation au ultraviolet radiation ingalifika moja kwa moja na ingaliangamiza vitu vyote ambavyo vinapatikana katika huu mgongo wa ardhi. Sifa ya hii mionzi kitaalamu tunaambiwa ina high frequency, lakini ina low magnitude wavelength. High frequency, low wavelength, yani ni kitu ambacho chenye high frequency, yani unaweza hata ukapitisha katika hii nguzo na mwanga ukapita. Mfano, si ndio sisi ambao tunaumia, tunavunjika mguu, tunakwenda hospitali kufanya x-rays, au sio Waislamu? Ile mionzi huwa inakimbia nyama, mionzi unapigwa juu ya paja, juu ya goti na kadhalika, ni juu ya nyama, lakini huwa inapita mpaka na kufahamu mfupa ulipo. Huo ni mfano wa x-ray. Sasa ukienda katika ulinganishi, comparison ya x-ray, x-ray ina nguvu ndogo kuliko hata gamma ray. Gamma ray ina nguvu zaidi, na hospitali hawatumii hiyo, wanaitumia gamma rays kama mtu tu mwenye kansa atakwenda kutibiwa ile sehemu ya kansa, kumulikwa na ile mionzi ili iende ikaue ile kansa katika eneo lile. Lakini kwa masikitiko, mionzi hii huwa haichagui, itakwenda kuua ile sehemu yenye kansa na sehemu ya jirani. X-ray hii ambayo sisi tunaitumia mahospitali ina nguvu kidogo sana ukilinganisha na gamma rays, lakini gamma rays haifikii hata thumuni uwezo na nguvu ya infrared radiation ambayo jua inatoa. Lakini infrared radiation haifikii hata kidogo mionzi nguvu yake ya UV radiation au ultraviolet radiation. Kama Allah azza wa jalla angaliruhusu mionzi hii ifike kama ilivyo, basi kusingalikuwa na kitu ambacho kingeelea na kusurvive katika dunia hii. Ndio Allah azza wa jalla akajalia hiyo sakafan mahfudha, ozone layer. Mwanasayansi huyu anaendelea kutuambia hili jua tunaloliona mara nyingi, kama utakaa wakati wa mchana na kuliangalia jua lilivyo, huwezi ukaliona kwa uhalisia wake kutokana na ukali wa mwangaza ambao jua inatoa. Lakini kile unachokiona huwa kinaitwa photosphere, ni lea miongoni mwa lea ya hili jua. Wanatuambia wataalamu kwamba jua lina lea takriban saba. Lea ya kwanza inaitwa core, kuna inner core na outer core, yani pale kwenye kiini. Kuna layer ya pili inaitwa radiation zone. Layer ya tatu inaitwa convection zone, na layer inayofuata inaitwa photosphere. Photosphere hii ndio ile ambayo sisi tunayoiona wakati wa mchana tunapoiangalia jua. Vile tunavyoliona Si kwa uhalisia wake, lakini vile tunavyoliona ni hii layer ya photosphere. Tunaambiwa inakadiriwa layer hii ni layer nyembamba kuliko layer zote, na layer hii uembamba wake inakadiriwa upana ni kilomita 1,000, na ndiyo nyembamba kuliko layer zote za jua. Inakadiriwa approximately au is about 1,000 kilometers. Inakadiriwa kuwa upana wa hii layer ni kilomita 1,000. Sisi tunaelewana Waislamu? Hiyo ndio layer nyembamba kuliko layer zote za jua. Alafu inafuata layer nyingine inaitwa chromosphere na layer ya mwisho inaitwa corona. Hii corona mara nyingi tunaiona during eclipse, a solar eclipse, wakati wa kupatwa kwa jua. Jua linavyopatwa au jua linapokamatwa, yani kwa maana ile mionzi ya jua inapoingiliana, ndio tafsiri sahihi. Jua kukamatwa huwa haikamatani kabisa. Allah alishakataa, la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamara wala lailu sabiqu nahara, jua na mwezi havikutani mpaka vikakamatana. Kwa hiyo ile kusufu shams au solar eclipse, kupatwa kwa jua ni ule mwingiliano wa mionzi kati ya mionzi ya jua na mionzi ya mwezi. Hivyo basi tunasema kule kupatwa kwa jua wakati ule, mara nyingi ukiangalia jua haulioni katika muonekano huu ambao tunaona sasa hivi, au sio Waislamu? Jua likipatwa huwa halionekani katika uhalisia ule wa sasa, huwa kuna nadharia au taswira nyingine. Taswira hiyo tunayoiona wakati wa jua likiwa limepatwa, hiyo ni layer ya corona, ni layer ya mwisho ya jua, layer ya corona. Waislamu, kitendo hiki ambacho tunaambiwa na huyu mtaalamu, hii nuclear fusion reaction, kwamba hydrogen atom inavyo combine hydrogen atom nyingine kutengeneza helium, hii ndiyo masdar taqatu shams, hii ndiyo asili ya ile nguvu ya jua inayotegemea kwenye kujizungusha katika muhimili wake. Na tunaambiwa within a second, ndani ya sekunde moja jua linavunjavunja hydrogen tani takribani 600, tani takribani 600 degree. Tani hizi za hydrogen zinakuwa converted kwenda katika helium 600 ndani ya sekunde moja. Lakini Allah azza wa jalla anajalia only 4 million, nne tu ndio inakwenda kutumika kwa ajili ya jua kwenye kujizungusha katika muhimili wake na kutoa mionzi ambayo ina faida na binadamu na viumbe wote. 596 zinabaki kama ni nguvu, kama akiba ya matumizi ya baadaye. Kila sekunde moja 600 tani za hydrogen atom zinakuwa converted kwenda katika helium, lakini nne tu ndo zinatumika. Hii ni ile ile ambayo Allah azza wa jalla alivyotuambia, dhalika taqdirul aziz alalim. Allah anajalia jua litengeneze kiasi kikubwa cha energy, lakini kiasi hicho kisitumike ndani ya muda mfupi, bali kiasi kidogo cha energy kitumike, lakini kingi kiwepo kama akiba. Wanasayansi wanatuambia hili jua tunaloliona linakadiriwa mpaka sasa limefikisha umri wa miaka bilioni 4.6, miaka bilioni 4.6 tunaambiwa jua limefikisha umri huo, lakini tunaambiwa jua hili itafika hatua hii hydrogen atom, hydrogen gas itaisha, na ndio mwanasayansi huyu anatuambia the far in the future, baadaye sana huko, once the hydrogen gas in the sun's core diminishes to the point whereby the sun is out of Hydrostatic equilibrium. The sun will start to be transformed to a red giant. Miaka mingi baadaye mbele inavyoendelea, hii gesi ya hydrogen itakwenda kuisha, na gesi hii itakavyoisha, maana yake jua haitakuwa tena na uwezo wa kutengeneza kiasi cha nguvu kama ambavyo inavyofanya sasa. Hivyo basi, hili jua kwa kuwa halitakuwa tena na uwezo wa kutengeneza energy kwa ajili ya kufanya harakati zake zote za kila siku, hili jua linakwenda kufanya kitu. Anatuambia hili jua litakwenda kuwa marked increase in density and cool. Kwanza litakuwa cool, litapoa, alafu litaongezeka uzito. Kitendo cha hii koo pale kwenye kiini, kwa kuwa sasa hivi hapana kazi tena, hapo ndio mwanzo wa mwisho wa dunia unapoanza, Waislamu. Pale ambapo jua litamaliza hydrogen gas yote, ambayo hii ndiyo inayotumika kama asili ya kupatikana kwa ile helium ambayo ndiyo source of energy for the sun. Inapoisha hii gas, hapo Waislamu ndio mwisho wa dunia unapoanza. Tunaambia during that time the sun will start to die. Wakati huo jua ndo linaanza kufa taratibu. Tunavyoambiwa sasa, pale kwenye koo ndio kwenye shughuli zote za jua. Pindi harakati za jua pale kwenye koo zinaposimama, ile sehemu ya katikati, lile joto ambalo linakadiriwa kuwa milioni 15 degree of centigrade halitakuwa zinapatikana tena hapo. Jua litakuwa linapoa, baada ya hapo litaongezeka uzito. Kitendo hiki kitapelekea zile layer zinazofuata za juu kama vile photosphere, chromosphere, corona pamoja na convection zone zitapelekea kuexpand, yani jua litaanza kutanuka na itaform kitu kinachoitwa a red giant. Dude moja kubwa, dubwasha moja kubwa. Wale watakaojaliwa kuwepo katika miaka hiyo wataona jua namna gani lilivyokuwa kubwa, na halitakuwa linaonekana katika muonekano huu, a red giant, yani dude moja kubwa kiasi kwamba hata ukiangalia juu hivi ile taswira au ile coverage, yani namna ile shape ya jua inavyoonekana sasa hivi, kwa wakati huo itaonekana dude kubwa sana limetengaa katika anga likiwa liko jekundu. Waislamu, hapo jua ndo linapoanza kufa. Kitendo hiki huyu mwanasayansi anatuambia hili jua litakapoanza kufa bado hautakuwa mwisho wa dunia, kwa sababu Allah azza wa jalla alijalia kwamba hili jua liweze kutengeneza nishati za aina nyingi kwa ukubwa wake, na jua liweze kutumia nishati ndogo tu, ikiwa nishati nyingi imebaki kama akiba. Ndo anatuambia miaka bilioni 5 inayokuja. Haya ni mahesabu, haya ni makadirio ya kisayansi. Miaka bilioni 5 inayokuja jua ndo litazima kabisa. Waislamu, tusijipe moyo sana kusikia miaka bilioni 5 inayokuja ndo itakuwa kabisa jua litazimika. Ni nani kati yangu mimi na wewe ambaye atakuwa na uwezo kukaa na kusubiria miaka hiyo? Hamna mtu ambaye atakayefika miaka hiyo. Kwa nadharia ya kawaida tunaona kwamba ni miaka ya mbali sana, ni parefu sana eh? Kiasi kwamba tunajipa moyo kwamba kama ni miaka hiyo bado sana. Ndo Allah azza wa jalla anatuambia katika sura ya 70 Al-Ma'arij kuanzia aya nambari 6, innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba. Watu ukiwaambia habari za kiyama wanaona kwamba ni kitu ambacho kipo mbali sana, lakini Allah azza wa jalla anasema wanarahu qariba, lakini mimi Allah naona kiyama kipo karibu. Kwa nini?
Hakuna mtu ambaye Allah atamjalia umri mrefu eti akawa anakaa kusubiri miaka hiyo ifike eti ndio iwe mwisho wa dunia. Huenda sisi wote hapa mpaka kipindi hicho kinafika tutakuwa sote tume ndani ya kaburi. Ndani ya kaburi hili tuna uhakika gani kwamba Allah Azza wa Jalla atatujalia kuwa na maisha mazuri? Tujalie basi kweli miaka hiyo bilioni 5 inayokuja itakuwa ndio mwisho kama tunavyoambiwa na hawa wanasayansi kutokana na juhudi yao. Wewe utabaki mpaka miaka hiyo? Utakuwa kaburini. Kaburini ambao unakwenda kuwepo, utakuwa katika mazingira gani? Tuashumu sawa, miaka hiyo kiama hakiji mpaka miaka hiyo ifike, sawa. Wakati wewe unasubiria miaka hiyo bilioni 5 kaburini, upo katika mazingira gani? Si ndo sisi Waislamu tumeambiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kaburi inaweza ikawa ni miongoni mwa mashimo ya moto? Si ndo sisi Waislamu? Imagine kwamba sawa, tunaamini miaka bilioni 5 tunahisi ni mbali, lakini wewe utakufa soon, utakufa wenda kesho, wenda baadaye. Sawa, tunaashumu tunasubiri ifike miaka bilioni 5. Wakati huu unasubiri miaka hii bilioni 5, upo katika mazingira gani? Kwa mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa watu wa kaburini kwa zile adhabu ambazo zinazoendelea wataomba Allah ajalie kiama kisimame, ili Allah apitishe hukumu, kila mmoja aelewe anakwenda wapi. Hii ni kutokana na ule ukali wa adhabu ambazo zinapatikana wapi? Kaburini. Kwa hiyo tunavyoambiwa is about 5 billion years to come, inakadiriwa miaka bilioni 5 inayokuja kwa matukio haya kutokea. Waislamu tusione mbali huko, tusione mbali, kwa sababu hamna mwenye uhakika hata wa kufika kesho. Kila mtu iwe ya Rabbi nafsi yangu kwenye kufanya mazuri, ili hiyo miaka tunayoambiwa itukute katika kaburi, sawa, lakini tukiwa katika makaburi tuwe katika mazingira mazuri ambayo Allah Azza wa Jalla atajalia sisi tuweze kufika huko tukiwa katika hali ya usalama.
Allah Azza wa Jalla atujalie sisi tuwe kufanya juhudi wakati wote, ili miaka hiyo ambayo tunayoambiwa inakadiriwa matukio haya ya hatari kwenda kutokea itukute sawa, tuko kaburini, lakini tuwe katika mazingira mazuri, kwa sababu miaka ambayo sisi tunakwenda kuitumia tukiwa kaburini ni miaka mingi sana kuliko ile tuliyoishi duniani, lakini ni miaka mingi sana hata ile ambayo sisi tunahesabu tangu tulipoanza kuhesabu miaka. Tunasema sasa tuko katika mwaka 2024. Inawezekana sisi tukakaa miaka zaidi ya hii 2024 tukiwa ndani ya ardhi, tukiwa tunasubiri kiama kisimame. Mwanasayansi huyu anatuambia sasa, baada ya kuwa hii sun ishakuwa transform kwenda katika a red giant, sun hii au jua hili halitakuwa tena na uwezo wa kuweza kuzalisha energy, lakini ile akiba ambayo Allah Azza wa Jalla alijalia jua liweze kuzalisha na kutunza ndio inakwenda kutumika kwa miaka hiyo ambayo inakadiriwa mpaka inafikia. Itafika hatua jua hili linakwenda kubadilika pole pole kutoka katika hatua ya kwanza inayoitwa red giant hadi kwenda katika hatua ya pili inaitwa a white dwarf. A white dwarf, hii ni hatua ya pili katika kile kifo cha jua. Jua linakufa pole pole, badala ya lile kubwa kuwa limekuwa jekundu kutokana kwamba na ile outer layers ambazo zimekuwa expand, zimetanuka na kutengeneza a red giant, dubwasha moja kubwa. Baadaye kila siku zinavyozidi kwenda, kwa kuwa uwezo wa jua unapungua, ndivyo jua linazidi kupoa, na hata ile nadharia kuwa jekundu halitakuwa jekundu tena, tunaambiwa linakuwa a white dwarf, ni kitu cheupe ambao kimetulizana, lakini still growing, still shining, still emitting all radiations. Tunaambiwa lakini bado jua hili Inaisha. Haya ndiyo namna ambazo tulivyofundishwa na ulama, hata Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu chake cha mujalladi wa 11 katika ukurasa wa 353, yeye alikuwa anaeleza hizi alama hizi kubwa kubwa za kiyama ambazo zinakwenda kutokea, na akatoa mfano kama vile unavyoona tasbihi inavyokatwa na ikaanza kutoka pingili ya kwanza, basi zinafuata vingine. Ndivyo matukio haya ambayo yanakwenda kutokea. Watakuja Yajuj wa Majuj, nuzuli Isa alayhi salam, watakuja na wengine mpaka baadaye hili jua litapoteza mwelekeo na kutoka upande wa magharibi badala ya upande wa mashariki. Kitu hiki au alama hii ni alama moja kubwa sana. Wanawazuoni wametema kama hii ni alama ya mwisho karibuni na Allah kuiangamiza kabisa hii dunia. Walisema hili jua badala ya kutokea upande wa mashariki na kwenda magharibi kama inavyokuwa sasa, itakwenda kuchomoza upande wa magharibi na kwenda upande wa mashariki. Hili Allah azza wa jalla amelithibitisha ndani ya Qur'ani katika sura ya 6 An'am aya ya 158. Allah azza wa jalla anatuambia, yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imaniha Tukio hili linakwenda sambamba na kufungwa kwa milango ya toba. Imekuja hadithi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-laili hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha. Mwenyezi Mungu ikifika wakati wa jioni usiku huwa anainua mikono na kunyoosha, jamani, waja wangu, ni nani aliyenikosea wakati wa mchana ili nimsamehe? Lakini hivyo hivyo ikifika wakati wa mchana, Mwenyezi Mungu ananyoosha mikono na kuwaita waja wake kwa upole na kuwabembeleza, nani katika nyinyi aliyenikosea usiku wa jana ili nimsamehe mchana wa leo? Ndio Mtume anasema hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha. Hali hii Allah huwa anafanya kila siku tunavyoongea, mpaka hivi tunavyoongea usiku huu, Allah azza wa jalla anatunyoshea mikono sisi na kututaka sisi tuweze kurejea kwake kwa yale tuliyokosea mchana. Hali hii itaenda mpaka jua lichomoze kutoka upande wa magharibi. Hapo inakuwa ndio kufungwa milango ya tauba. Kufuatiwa kufungwa milango ya tauba, ulimwengu hautakaa sana. Na ndio Bwana Albert Einstein, mwanasayansi huyu si Muislamu, anatuambia kwamba jua, there is a possibility of the sun rising from the west. Hata mwaka 2010 wenye kumbukumbu tulitangaziwa kuwa ni mwisho wa dunia, kiama kitasimama 2010. Mimi umri wangu ni mdogo, miaka yangu tukio ambalo nalikumbuka vizuri ni 2010, lakini wale wenye umri mkubwa mnaweza mkakumbuka miaka mingi sana ambayo iliyopita. Tulitangaziwa mara kwa mara kwamba huu mwaka utakuwa ni mwisho wa dunia, lakini haijawa mwisho wa dunia, lakini haijawa. Mimi kumbukumbu yangu inanipa ni mwaka 2010 ndio naikumbuka vizuri. Tulitangaziwa kuwa itakuwa ndio mwisho wa dunia. Kwa nini? Wanasayansi kupitia hawa NASA. NASA ni chombo cha shirika, ni shirika cha wataalamu wa anga, National Administration and Aerial Administration. Kwa maana NASA ni shirika ambalo linaloshughulika na mambo ya anga, taarifa zote na mambo yote yanayotokea kule juu ya anga, wao wanatuma vyombo na kupata taarifa. Walituma chombo 2010 na wakagundua kuwa mwenendo wa dunia uko tofauti, na waligundua pia mwenendo wa jua pia uko tofauti, na wakasema 2010 hiyo itakuwa ndio mwisho wa dunia. Lakini tunashukuru mwisho haukuwa 2010. Lakini kimasikitiko, wataalamu hawa makadirio yao hayakuenda mbali sana, hayakuenda mbali sana. Ni kweli kiama hakijasimama, lakini kuna tukio lilitokea katika sayari ya Mars. Sayari ya Mars ni sayari ya nne kutokea dunia ilipo. Ukianzia jua, tunaenda katika sayari ya Mercury, Venus, sayari ya tatu ni dunia, na sayari ya nne ndio hiyo Mars. Tukio hili wanasayansi walitabiri kutokea katika sayari ya dunia, lakini limekwenda kutokea katika sayari ya Mars. Kitu gani kinaitwa retrogradation au retrograde motion? Retrograde motion au retrogradation ni kile kitendo cha kitu kutembea kinyume na uhalisia wake. Yaani mfano gari linakwenda mbele, sasa linarudi reverse. Mfano wa hii saa inakwenda clockwise, sasa inarudi counter clockwise. Kitu hiki walikitabiri wanasayansi kuweza kutokea katika dunia 2010, lakini kimetokea katika sayari ya Mars. Na hivi tunavyoongea, sayari ya Mars imeshachomoza jua kutoka upande wa magharibi miezi mitatu mfululizo, 3 months consecutively, mwezi wa 9, mwezi wa 10 na mwezi wa 11. Miezi yote mitatu jua linachomoza kutoka upande wa magharibi na kwenda upande wa mashariki. Badala yake wataalamu hao Kwamba kweli jua linaweza kuchomoza kutoka upande wa magharibi. Ndio Allah Azza wa Jalla anatuambia sisi katika sura ya 41 Fussilat katika aya 53, sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Tutawaonesha hao wenye kuipinga Qur'ani, tutawaonesha hao wenye kufanya juhudi kwenye kuitia dosari hii Qur'ani na Uislamu, ukweli huu wa Qur'ani, ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tutawaonesha ishara kutoka katika masafa ya mbali, na sio tu masafa ya mbali, bali pia tutawaonesha ishara kupitia katika nafsi zao wenyewe, hata yatabayyana lahu annahu alhaq, mpaka waje kukubali kwamba hii Qur'ani ni maneno ya kweli, mpaka waje kukubali kwamba hii huyu Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Hili linathibitisha na kweli Allah alituambia kutupa ahadi kwamba atawaonesha hata wasiokuwa Waislamu na watakuja kukubali kwamba hii Qur'ani ni ya kweli. Kweli NASA wametoa tangazo katika gazeti lao la Business Recorder, NASA confirmed the possibility of the sun rising from the west. NASA wamethibitisha hilo. Kama tujiulize mimi na wewe, kama tukio hili limetokea katika sayari ya Mars, sayari hii ya Mars na sayari ya dunia, yani ziko hivi, sayari ya tatu dunia, sayari ya nne ni Mars, sayari ya tano Jupiter, Neptune na kadhalika, mpaka Utaridi, mpaka Pluto. Lakini sayari hizi zinafuatana. Kama jua limeweza kuchomoza kutoka upande wa magharibi, kwa nini ishindikane kuchomoza upande wa magharibi katika dunia? Waislamu, tutafakari sana muda huu tunaopata pumzi ya Allah Azza wa Jalla kwenye kufanya juhudi ya kumridhisha yeye, huku tukitaka msaada wake. Wama tawfiqu illa billah, Mwenyezi Mungu yeye ndiye kutuafikisha sisi kuweza kuifuata haki na kufanya kheri, na yeye pia ndiye mwenye kutuafikisha sisi kuweza kuikataa shari. Lakini sisi juhudi yetu iwe juhudi, juhudi na juhudi, kile ambacho tunahisi hiki kina kheri na sisi tukifanye, kama ni sadaka tufanye, kama kheri ni hivi tufanye. Hatujui tunakufa lini, hatujui mwisho tutakuwaje, hatujui tunakoenda hatima yetu inakwenda kuwa vipi. Hawa ni wataalamu wanaunga mkono kile ambacho Qur'an na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekisema. Waislamu, mwanasayansi huyu Albert Einstein anatuambia hatua ya tatu ya jua, kufa kwa jua, ndio inaitwa a black dwarf. A black dwarf, kwa maana kitakuwa ni kitu cheusi kabisa, kitu cheusi kabisa, yaani jua litazimika kabisa mpaka ile nishati ambayo jua mwanzo ilitunza ikawa inatumia kama akiba, nayo pia itaisha. Hapo jua haitakuwa na uwezo tena na jua litazimika. Na ndio Allah Azza wa Jalla anatuambia katika sura ya 81 aya ya kwanza kabisa Takwir, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat. Idha shamsu kuwirat, katika tafsiri Jalalaini, katika tafsiri Tabari wanasema idha shamsu kuwirat bimaana idha shamsu dhahaba dawuha, pindi jua litakapoondoka ule mwangaza wake na kuzimika kabisa. Kitu hiki ambacho Allah Azza wa Jalla anatuambia kwenye sura hii ndio kitu ambacho mtaalamu huyu Albert Einstein anatuambia hatua ya mwisho ya kifo cha jua kinaitwa a black dwarf, kwamba ni kitu cheusi ti, jua litazimika kabisa. Na ndio Allah anatuambia hapa idha shamsu kuwirat, jua litazimika kabisa na kuwa jeusi, hakuna hata mwangaza, hata punje ya mwangaza. Lakini sio tu jua, wa idha nujumu kadarat, na nyota pia zitazimika na kupukutika, na kule angani zitaanguka kama unavyoona mtu anavyotikisa embe ambazo zimeiva. Katika tafsiri Tabari imekuja Baki nyota ya aina yoyote isipokuwa itaanguka chini ya ardhi, lakini sio tu kuanguka chini ya ardhi, wayafsau ahad al-ardi sabi'a bima laqiyat wa asaba al-ulya. Ule mtikisiko, ile zilzala ambayo inakwenda kutokea, ule mtikisiko ulivyokuwa mkubwa, itakwenda kuwastua mpaka viumbe wanaopatikana chini ya ardhi ya saba. Ardhi ya saba, ule mtikisiko wa ardhi ya saba watapata habari nini kimetokea huko juu. Allah ameumba mbingu saba na ardhi saba. Katika sura ya 67 Allah anasema Allahu khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Allah kaumba mbingu saba na ardhi mfano wake. Kwa maana mbingu ziko saba na ardhi pia ziko saba. Ikifika wakati huu ndio Allah Azza wa Jalla anakwenda kuangamiza hii ardhi na hii dunia vile anavyotaka yeye. Allah Azza wa Jalla anatuambia katika sura ya 39 Zumar katika aya nambari 69, wama qadarullaha haqqa qadrihi, wama qadarullaha haqqa qadrihi wal arda jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah was samawati matwiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Mwenyezi Mungu anatuambia siku ya Kiyama kutokea hivi jua likazimika kabisa, na hapo likatokea mitikisiko mpaka ardhi ya saba wa chini wakapata kufahamu nini kimetokea juu. Na wakati huo mbingu hii itakuwa kabisa imebadilika, yauma taqumu samau kalmuhli wa takunu aljibalu kalihni. Hii mbingu itabadilika kabisa. Allah hapo anakwenda kutengeneza ulimwengu wote. Ndio Allah anasema atakwenda kuikamata hii mbingu kwa mkono wake wa kuume. Wal ardi qabdatuhu yawma alqiyamati jami'an yawma alqiyama, ardhi hii yote, kwa maana ardhi jamia, kwa maana ardhi yote saba Mwenyezi Mungu ataikamata katika mkono wake wa kulia. Lakini pia wasamawatu matwiyatun biyamini, lakini vile vile mpaka hizo anga mbingu saba Mwenyezi Mungu pia atazishika na kuzikunja kunja biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Ardhi itashikwa na mkono wa Allah, mbingu saba pia zitashikwa, zote zitawekwa hapa, na ndio Allah anatuambia atazikunja kunja anavyotaka yeye, baadaye atateketeza kabisa na kwenda kutengeneza ulimwengu ambao sio huu ulimwengu tunaouona sasa, ulimwengu huo ambao Allah atakwenda kuutengeneza kwa namna yake. Katika tafsiri Ibn Kathir katika kipande hiki, wal ardi jami'an qabdatuhu yawma al-qiyama was samawati matwiyatun biyamini, kwamba Allah atakwenda kuishika ardhi na mbingu pia atazishika na kuzikunja kunja. Imekuja hadithi ya Ibn Umar anasema yatwi llaha yawma al-qiyama samawati sab'a, Mwenyezi Mungu atazikunja kunja hizi mbingu saba kwa mkono wake. Thumma ya'khudhu.
Kuonesha ukubwa wake, mimi ndio Allah, mimi ndiyo mfalme wa siku hii, ana almaliku, ana Allah, aina almutakabbirun, aina aljabbarun. Wako wapi wale wanaojifanya wao ni wakubwa? Wako wapi wale wanaojikweza siku hii? Allah azza wa jalla atazikamata ardhi hii, ataishika mbingu hii na kuikunjakunja vile anavyoitaka yeye. Na imekuja hadithi nyingine kwenye kusherehesha, anasema masamawatu sab'a wa ma ardina sab'i fi yadi rahmani illa kakhardalatin fi yadi ahadikum. Hizi mbingu saba na ardhi saba kwa ukubwa wake, usione kama ni kitu kikubwa sana katika mkono wa Allah. Vile ambavyo Allah azza wa jalla anakwenda kuishika mbingu hii na ardhi hii kwa mkono wake na kuikunjakunja vile anavyotaka yeye, ni kama mfano mmoja wenu akachukua tunda ya khardal akaweka kwenye kiganja chake, alafu aone kwamba ile punje ya tunda imechukua ukubwa gani kwenye kiganja chake. Allah azza wa jalla ataikamata hii ardhi na kuifanya vile anavyotaka yeye. Waislamu, tumwombee Allah azza wa jalla atujalie tuwe na mwisho mwema. Tumwombee Allah azza wa jalla atujalie sisi tuwe wenye kufanya juhudi, juhudi ambayo sisi tunaamini juhudi hiyo itakwenda kutukutanisha tukiwa katika hali ya salama mbele ya Allah azza wa jalla. Allah anasema ya innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqi. Sisi wenye kufanya juhudi siku zote, juhudi ambayo tunahakikisha kwa jumba hili, kwa shughuli hii nikifanya, basi huenda Allah ikawa salama kwangu. Tumuombe sana Allah atupe taufiki ya kukataa shari na kukimbia maovu. Tumuombe sana Allah azza wa jalla atujalie taufiki ya kufanya tauba mara kwa mara, kurejea kwake. Mwenyezi Mungu azza wa jalla atujalie sisi tuwe na mioyo hiyo, kwa sababu kuna wakati huwa tunazingwa sana na Ibilisi kwa kuamini tumemkosea sana Mwenyezi Mungu, huenda kwa ukubwa wa madhambi tuliyoyafanya, huenda Allah asitusamehe. Hilo si kweli. Allah azza wa jalla ametuambia sisi katika hadithi al-Qudus, ya ibni Adam innaka ma rajautani, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ewe mwana Adam, utakaponitaka msamaha mimi na ukatarajia kweli mimi ninatoa msamaha kukupatia wewe, basi mimi nitakusamehe madhambi yako yote. Sitajali umefanya kwa ukubwa gani, sitajali umefanya kwa hali gani, la ubali, sitajali, bali nitakusamehe madhambi yako yote. Allah pia akasema tena, ya ibn Adam law balaghat dhunubaka anana samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. E mwana Adam, hata kama utanikosea madhambi yakawa mengi mpaka mbingu ikajaa kwa ukubwa wa madhambi ambayo wewe umeyafanya, thumma astaghfartani, kisha ukanitaka msamaha mimi, basi mimi nitakusamehe madhambi yako yote wala sitajali. Lakini pia Allah akasema tena, ya ibn Adam, e mwana Adam, lau utanikosea biqurabiha maghfira. E mwana Adam, hata kama utakuwa umenikosea mimi, madhambi yako yakawa yamejaa ardhi nzima, yani ardhi yote, kila mtu anapokanyaga anakanyaga madhambi yako wewe, lakini ukaja ukanitaka msamaha, hali ya kuwa haukunishirikisha, unataka msamaha, umefanya tauba, basi mimi nitakusamehe madhambi yako yote.